Nzuri sana, lakini ni chimbuko nzuri na ni chimbuko tahara. Na wahuma sifatani munafiatani lilkufri wa shirki. Utaona hizi sifa mbili ya kwamba anasema familia yake yeye ni familia bora na lakini ni familia safi, tahara yani. Utaona sifa hizi mbili za ubora na usafi kwa maana ya utahara zinapingana na madai ya kwamba wao walikuwa ni makafiri au walikuwa ni washirikina. Hizi sifa mbili zinapingana kwa sababu ukafiri ni uchafu na ni kinyume na tahara, lakini pia ushirikina ni uchafu, ni kinyume na tahara. Kwa hivyo utaona sifa hizi Mtume ameshajisifia yeye mwenyewe kama anatoka katika familia bora kuliko familia yoyote duniani. Kwa hiyo ni familia ambayo haikuguswa na uchafu wa jahilia, wa kishirikina, wa kikafiri na uchafu mwingine wowote, haikuguswa. Hata ukirejelea katika ile hadithi ambayo amepokea Imamu Ali, kharajtu min nikahi wa lam akhruju min sifahi wa lam yusibni min sifahi aljahiliyati shay'un min ladun adama ila an waladani abi wa ummi wa lam yusibni min sifahi aljahiliyati shay'un, kwamba mimi ni mwanandoa, nimetokana na ndoa na ndoa yangu, ndoa ya wazazi wangu imefungwa tokea huko kwa Adamu, mchirizi kwa mchirizi, kama unavyoona hizi hadithi hapa zimekuja kufafanua. Lakini pia wazazi wangu mimi tokea hapo mpaka hapa nilipozaliwa hawakuguswa na uchafu wa jahilia, min sifahi jahilia, uchafu wa jahilia. Kwa maana hapa nazungumzia masala ya zina, hawakufanya zina familia yake nzima kutokea Adamu mpaka kuzaliwa Mtume na kuendelea. Labda kwa hawa watu wa sasa wajitao masharifu kwa sasa hatuwezi kuwachukulia dhamana, kwa sababu wanaweza wakawa wamekabiliwa na hayo na mengineyo mbalimbali. Kwa hiyo utaona hizi ni shawahidi ambazo zinaonyesha kwamba Bwana Mtume sallallahu amejisifia yeye mwenyewe, lakini pia kuzungumzia ubora na heshima ya familia anayotokea yeye Mtume kwamba haikuguswa na uchafu wa aina yote wa jahilia. Na Mwenyezi Mungu ukiangalia amesema ndani ya Qur'an, innamal mushrikuna najasun, kwa hakika washirikina ni kama najis. Washirikina ni kama najis kwa sababu wao nyoyo zao zimechafuka, zina najis ya ile kwamba hawana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, isipokuwa wao wana imani ya kuamini vitu vichafu, kuamini masanamu na wakayabudia. Basi ni sawasawa na mtu alikuwa ametwaharika ana udhu alafu akashika najis au kinyesi, basi kile kimemchafua na kimemuondoshia udhu. Kwa hiyo mtu kuwa mshirikina maana yake ni sawasawa na mtu mwenye najis, ni mtu mchafu, moyo wake umechafuka, hauna imani ya Mungu, una imani ya viumbe, una imani ya masanamu. Kwa hivyo Mungu amefananiza hivyo. Ukirejelea aya kama hii ndani ya Sura Tauba aya ya 28, utaona wazazi wa Mtume ni muhali wakakabiliwa na sifa chafu za ukafiri na ushirikina na zina na zinginezo, kwa kuwa wenyewe ni wazazi wa Bwana Mtume, ni kizazi tahara. Baada ya kuangalia haya machache, hebu tugeukie sasa kuangalia sababu za watu wanaosema kwamba kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana wazazi wa Bwana Mtume hawa ni watu wanaokwenda motoni, lakini pia mpaka sasa hivi wako motoni. Ziko sababu zao ambazo wanazozitumia wao. Ukitazama katika hadithi mbili hizi ambazo hizi yuaridani ma dhukira min alayati alqati'a, utaona zinapingana na aya zilizokuja katika kuelezea. Tena aya zimekuja wazi wazi na hadithi kama hizi ambazo zinatumiwa na watu ambao wanaosema wazazi wa Mtume wako motoni, ni hadithi au ni ushahidi ambao umekuja kupingana na aya za Mwenyezi Mungu. Lakini haya yote tutayaona hapo muda sio mrefu. Lakini pamoja kwamba hizi ni hadithi, moja ni hadithi ya Imam Muslim ambapo Imam Muslim anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, amesema istaadhantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhan li wastaadhantuhu an azura qabraha fa'adhana li. Mtume anasema